Ni mjini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa St. Gaspar ulipofanyika mkutano wa sekta uziduaji inayojumuisha rasilimali madini, mafuta pamoja na gesi kwa mwaka 2017 na kushirikisha wadau zaidi ya 150 kutoka asasi za kiraia na serikali kutoka ndani na nje ya nchi. Ni mkutano wa siku mbili kuanzia Novemba 2 ulioandaliwa na taasisi ya HakiRasilimali inayojumuisha muungano wa asasi sita za kiraia nchini Tanzania zinazoangazia masuala ya utawala bora katika sekta uziduaji ambazo ni pamoja na ADLG, Governance Links, Haki Madini, Governance and Economic Policy Center na Policy Forum. Kama ilivyo katika mikutano mingine iliyopita ikiwemo mkutano wa kwanza wa wadau wa sekta uziduaji uliofanyika jijini Arusha mwaka 2011. Mkutano wa mwaka huu pia ulikuwa na ajenda kadhaa ikiwemo kujadili sera, sheria na mifumo ya uendeshaji sekta uziduaji kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. Katika ufunguzi wa mkutano huu, mgeni rasmi ambaye alikuwa Padri Steven Munga anasisitiza kwamba sekta ya uziduaji ni chachu ya maendeleo katika taifa lolote lile, hivyo inapaswa kuangaziwa vyema na hatimaye kuleta matokeo chanya kwa taifa.
Usimamizi wa rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia yaweza kuwa chachu ya maendeleo ya Tanzania kama inavyoweza kuwa katika nchi zingine. Ni matumaini yetu kwamba mazungumzo haya yatakuwa na matokeo chanya.
Kauli hii inaungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya HakiRasilimali Donald Kasongi, ambaye anaongeza kwamba mchango wa asasi za kiraia katika sekta uziduaji ni mkubwa, hivyo asasi hizo zinapaswa kushirikishwa ipasavyo katika kuboresha sekta hiyo.
Tujenge taasisi nzuri, tuweke sera, sheria na kanuni nzuri na tuweze kushiriki kikamilifu. Nafikiri ndio huu ujumbe tuliotoka katika kikao hiki.
Kwa siku mbili mfululizo, mkutano huu unatoa fursa kwa washiriki kutoa maoni na hata kuuliza maswali kwa wawakilishi wa taasisi husika, lengo likiwa ni kuboresha zaidi sekta uziduaji nchini kwa manufaa ya wananchi.
Tunatakiwa kuweza kukua na uwezo wa kukusanya kodi kutoka kwa hawa watu, kuweza kuhakikisha kwamba wanawajibika kijamii, mguso wao wa kimazingira ukoje, na kama wakikosea basi adhabu gani zitaweza kuwafuata. Kwa hiyo sheria inadai saa hizi, lakini hakuna adhabu kwa kosa ulichokifanya kwamba hujawajibika kijamii na hujahakikisha kwamba Watanzania kama Watanzania wanashiriki katika shughuli zako unazofanya hapa nchini.
Naomba sasa nifungue mjadala kwa washiriki.
Ukiangalia vitabu vya dini, Biblia na Korani, zimeelezea kwa undani sana swala la mazingira. Vipi kuhusu swala la kushirikisha viongozi wa kiimani ili waweze kuwa ni sehemu kubwa sana ya kutatua hizi changamoto? Asante sana.
Kwanza swala lenyewe la utunzaji wa mazingira, tukija hata katika masuala ya kisekta, liko kisekta zaidi kwanza. Kwa hiyo ni involving, linahusisha watu wengi. Kwa hiyo uhusishwaji wa watu wengi upo.
Boniface, uzoefu katika maeneo tunayofanya nayo kazi, kupata ile environmental and social impact assessment report imekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye kazi zetu. Kila ukitafuta hiyo ripoti hasa katika lugha ambayo ni nyepesi, imekuwa vigumu sana kuipata. Sasa tusaidie kutupa elimu hapa, hiyo ripoti tutaipata wapi na kwa urahisi zaidi katika maeneo tunayofanya kazi. Asante mwenyekiti.
Swala la access limekuwa changamoto kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu ili upate access ya andiko inabidi uje baraza au uende kwenye zone office. Na kwa kuwa baraza lenyewe liko Dar es Salaam, zone office liko Mwanza, Dodoma tunataka kufungua moja, nyingine iko Arusha, nyingine iko Mtwara, nyingine iko Mbeya. Lakini unaziona geographically zilivyokaa. Ukiwa unatoka Tarime unataka document ya North Mara ukaifate Mwanza. Sasa mkuli hapo lazima akasirike. Lakini tumeliona hili. Baada ya kuliona sasa hivi inatengenezwa database ambayo itakuwa friendly. Sasa kwenye ile database ikishakamilika, tutakapoirusha mtaweza kuaccess information moja kwa moja.
Kwa document unayoitaka. Kwa hiyo that will ease access na itawafanya watu wengi kupata mapitio hayo tena kwa lugha rahisi katika ile non-technical executive summary.
Kabla hawajafunga migodi,
Excuse me?
kabla hawajaondoka wawekezaji.
Itakuwepo tu. Kuhusiana na ufungaji wa migodi na ufunguaji, hilo sio la kinemki zaidi.
Tangu mmeanza hizi discussion, mnadhani watu wenye ulemavu hawawezi kuchangia kwenye sekta ya madini? Hawezi kumiliki hizo migodi? Mwajizungumzia wenyewe, lakini kuna fungu la 10% ya wananchi mnaiwacha nyuma. Mimi ni potential. Ulemavu wangu naweza nikaishi vizuri kuliko nyinyi wenye ambao hauna ulemavu. Na mna ulemavu mnaishi nao, lakini haujagundulika. Tuandalieni mazingira mazuri, tuingizeni kule tunaweza. Usinijaji kwa sura, lakini jaji kwamba tuwekeze. Ni kweli Gloria alisema sera ziko hazitekelezwi. Kimsingi ni kwamba tufanye zile sera ziwe tekelezevu, yani zitekelezwe, ndio itakuwa zitekelezeke, Kiswahili sanifu. So mwenyekiti, asante, lakini mwisho wa siku msiwache ili kundi kubwa huku. Ulemavu sio kutokuweza. Disability is not inability to include in.
Swala la kushirikisha watu wa namna hiyo, watu wa makundi mbalimbali tumejitahidi, ila sasa mwamko wa watu hao kuja kwetu ndio mgumu. Sasa tunakwenda na tunaomba wito kwenye taasisi hizi CSOs na nini ziweze kunani, kwa sababu swala la mazingira ni mtambuka, si lazima lianzie baraza, linaweza likaanzia huko likaja kwetu.
Tamati ya mkutano huu, baadhi ya washiriki wanazungumza na BMG nje ya ukumbi na kueleza matumaini yao.
Baada ya kongamano hili Watanzania, na kwa vile ni asasi nyingi zimekutana hapa, tuendelee kuelimishana Watanzania na kujua kwamba hiki kinachotoka kwa habari za madini, gesi na mafuta ni vitu vinavyoisha. Tunahitaji viwe vya manufaa kwa wakati wetu huu, kizazi kinachofuata na hata vizazi vijavyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka hatma ya rasilimali hizi zinazoisha ili ziweze kuonekana za manufaa kwetu na kwa wale wanaofuatia.
Mimi nitakuwa wakala wa wananchi wangu wa kijiji cha Kakola na kata ya Bulyanhulu, na mimi naahidi kwamba nitaenda niwaelimishe ili waweze kutambua mambo yote ambayo tumejifunza, hususani masuala ya sheria za migodi, haki za binadamu na namna ya kutetea haki zetu kama Watanzania na kama wakazi wa kijiji cha Kakola, kata ya Bulyanhulu.
Kwa vile Watanzania haturidhiki na mwenendo mzima wa jinsi tunavyofaidi rasilimali zetu, basi niombe serikali, kwa vile ndio yenye wataalamu, iweke mchakato kwa kukaa chini na wadau wote tuweze kuongea, tuone tunaendaje, tunatokaje hapa tulipo na tunaelekea wapi. Tukiwa kwa pamoja tutashinda, lakini tukiachana inawezekana tukaendelea kulalamikiana na wale walaji wataendelea kutula.
Mapungufu tuliyogundua katika semina hii ni wananchi kutokushirikishwa. Maamuzi mengi yanatoka ngazi za juu tu, hayashirikishi watu wa chini. Kwa hiyo ni vizuri kwa maelezo ya semina tushirikishe wananchi ambao ndio wanaoishi na maeneo yanayozunguka migodi. Vile vile tuiombe serikali yetu itambue kwamba madini ni haki yetu. Kwa hiyo inayo haki ya kuyatetea kama alivyoweza kufanya Mwalimu Nyerere.
Kama tukiendelea kukaa kimya, sidhani kama hili jambo linaweza likafanikiwa na tukaweza kufaidika na rasilimali zetu. Rasilimali hizi ni rasilimali ambazo tumepewa na Mungu, ambazo ni kitu ambacho kuna nchi zingine, kuna sehemu zingine wanatamani kuwa nazo lakini hawana. Wanashangaa ni jinsi gani sisi tunazo lakini tunazichezea. Kwa hiyo ni ombi langu kwa serikali kwamba ikiweza ipate haya mawazo kutoka kwetu na kuweza kuyafanyia kazi ipasavyo.
Ni kwamba sisi kama taifa hatujajipanga na hatujaamua uelekeo tunaotaka kuchukua Katika sekta nzima ya uziduaji. Kwa hiyo imeonekana kwamba hata wanaotunga sera ni watu wachache, Watanzania wengi hawana uelewa kuhusu masuala haya ya uziduaji. Kwa hiyo ni wito wetu sisi wadau kwamba ni muhimu serikali pamoja na wadau wengine wakae chini tuweze kutengeneza mkakati wa pamoja ambao utatuonyesha njia ya wapi tunakotaka kwenda ili tuweze kutengeneza mipango ya pamoja kufikia kule tunakotaka kwenda.
Hakika mchango wa asasi za kiraia ikiwemo HakiRasilimali ni muhimu katika kuboresha sekta hii ya uziduaji ambayo inajumuisha rasilimali madini, mafuta pamoja na gesi, hususan katika kipindi hiki ambacho taifa liko kwenye mabadiliko makubwa ya kuhakikisha linanufaika na rasilimali zake. Asante kwa kuitazama BMG. Naitwa George Binagi, mwandaaji na msimuliaji wako.